Naam, Young Africans Sports Club ikiwa ni timu ambayo imetinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na mchezo wake wa kwanza unaenda kupigwa tarehe 28 katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii uongozi wa Young Africans umetembelea katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuweza kupanga mikakati miwili mitatu ya kuelekea katika mchezo huo, lakini pia hapa pembeni yangu yupo afisa habari wa Young African Ali Shaban Kamwe, mkuu wa mkoa kwa pembeni yake hapo Albert Chalamila, lakini kule tunamuona rais mwenye Engineer Hersi Said. Mwachie kijitiki afisa habari wa Young Africans, yeye ataenda kutuambia mipango yote iliyowafikisha hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, watumishi wengine wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu waandishi wa habari, mashabiki, wanachama Young Africans na Watanzania ambao wanatufuatilia mubashara sasa hivi kupitia Azam TV, lakini pia kupitia mitandao mingine ya vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka mubashara. Penda niwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi. Kwa heshima kubwa kabisa uongozi wa Young Africans leo tumekuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na delegation hii ya Young Africans leo kwa kipekee kabisa imeongozwa na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said ambaye ameongozana na staff wengine wa Young Africans kwa ajili ya kuitembelea ofisi na kumtembelea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lengo kubwa la kuja hapa, tunaye hapa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said ambaye ningeomba sasa nimkabidhi kipaza hiki atueleze ni nini hasa ambacho uongozi wa Young Africans umekuja hapa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Habari za mchana wanahabari. Kama nilivyotambulishwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Kwa kabisa ni mshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu Chalamila kwa kutupokea katika ofisi yake, ofisi ambayo amekabidhiwa hivi karibuni kutokana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo amepokea klabu ya Young Africans, klabu ambayo ipo katika mipaka ya uongozi wake katika jiji la Dar es Salaam, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mahali ambapo ofisi yake ipo ndiyo wilaya yenye usajili wa klabu hii kubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kushukuru sana Mheshimiwa. Ila pili ni washukuru wanahabari kwa kuja kujumuika nasi hapa leo katika hafla hii fupi, na specifically kilichotuleta hapa sisi kama Young Africans, wote mnafahamu siku ya Jumapili tuna mchezo wa kihistoria katika ardhi ya Tanzania, mchezo ambao unaikutanisha klabu ya Young Africans ambao ndio wawakilishi pekee wa Sub-Sahara katika mashindano ya CAF Confederation itakapomenyana na club kutoka Algeria, USM Alger ya nchini Algeria katika mchezo wa fainali ya kwanza utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 10 jioni. Mchezo huu wa kihistoria umeanza kwa hamasa kubwa ambayo ilianzwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa tiketi 5,000 kwa ajili ya watu watakaokwenda kuiunga mkono timu yetu siku ya mchezo. Lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa aliweza kutoa zawadi kubwa kabisa au msaada mkubwa kabisa kwa klabu ya Young Africans, na msaada ambao ni ndege itakayoweza kuibeba klabu yetu, viongozi pamoja na mashabiki kwenda nchini Algeria na kurudi kupitia msaada huu wa mama wa kupata ndege. Hiyo ni hamasa kubwa sana na ni kipimo tosha cha kuonyesha jinsi gani serikali yetu iliyokuwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inajali maendeleo ya michezo na iko tayari kusaidia na sisi tutakapokuwa tumefika mahali pazuri.
Msaada huo kwetu tunauchukua kama ni challenge, lakini pia tunaupokea kwa mikono miwili, na challenge yenyewe ni kwamba mtu atakapokupa zawadi hakikisha unaitumia vizuri kwa kumfurahisha. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba yeye atakuwa ni rais wa kwanza kubeba kombe la Afrika katika ardhi ya Tanzania insha Allah. Wote tuseme insha Allah. Insha Allah. Kwa kipekee kabisa tumekuja kumuona Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na hii ni mara ya kwanza kwa Young Africans kufika katika ofisi hizi baada ya uteuzi wake, na sisi lazima tumsogelee kiongozi wetu, tumpokee ajisikie yuko nyumbani. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ajisikie yuko nyumbani. Najua wewe ndio mwenye mkoa wako, lakini tunakukaribisha. Lakini la pili, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa katika kauli yake ambayo alidhihirisha kwenye jamii, ni kiongozi asiye na ubaguzi. Ameonyesha kiongozi ambaye hana ubaguzi katika hivi vilabu. Amekuwa ni mpenzi wa football, amekuwa ni mpenzi wa haki na usawa, na ni jambo ambalo sisi kwetu limetufurahisha sana na limetufariji. Lakini ukienda mbali katika kauli yake alisema katika hivi vilabu viwili vikicheza, kuna kimoja kikishinda huwa anasikia raha zaidi. Mheshimiwa, klabu hiyo ni Young Africans, anasema ikishinda kuna kitu anakisikia kinachompa furaha katika nafsi yake. Na nikuhakikishie Mheshimiwa, Young Africans itaendelea kushinda ili uendelee kupata furaha. Na tutaanza na Jumapili panapo majaliwa ili uendelee kufurahia. Sisi tungependa kiongozi wetu ana furaha, awe ana furaha wakati wote. Kwa hiyo tutahakikisha Mheshimiwa unapata hiyo furaha ya nafsi yako. Na kwa muktadha huo, Mheshimiwa, ukituruhusu tutakuwa na nafasi ya kupa zawadi kidogo ambayo ukituelekeza tunaweza tukaikabidhi kwa nafasi yako. Zawadi hiyo itakuwa ni ndogo, lakini inaonyesha furaha na kiasi gani umetupa baada ya kauli yako ya kusema Young Africans ikifurahi basi na wewe unafurahi. Mwisho wa hapo nitachukua fursa hii kukupongeza kwa uteuzi wako na kukutakia kila la heri katika utendaji wako. Sisi wanamichezo tuko nyuma ya uongozi wa kwako wa mkoa, lakini tuko nyuma ya uongozi wa serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kama kuna chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu, tuko tayari kujitoa Mheshimiwa, na milango iko wazi wakati wote. Asante sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa maneno yako mafupi lakini matamu yenye kueleweka. Sisi Young Africans daima nembo yetu ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata furaha inapokuja swala la michezo. Na kazi hiyo tumekuwa tukiifanya miaka na miaka, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kazi hiyo imekuwa ikimpa furaha pia mkuu wetu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Na rais wa klabu ya Young Africans amemhakikishia hapa mkuu wa mkoa kwamba hii kazi ya kumpa furaha itaendelea, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Jumapili itakuwa mwanzo wake. Tunataka mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila mechi yake ya kwanza inshallah, kama tajaliwa kuja uwanjani, kile ambacho kinampa furaha kimpe furaha mara mbili akiwa anakishuhudia. Kwa haya machache sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba nimkaribishe sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Edward Chalamila azungumze kwa upande wa ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam na atuambie ameupokeaje pia ugeni huu wa Young Africans. Karibu sana Mheshimiwa.
Wanahabari mchana. Si kwanza kuwashukuru sana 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 uongozi wa Yanga Africa, ofisi ya mkuu wa mkoa, tuweze lakini zaidi na baadhi ya malengo ambayo yanaweza pia kutufikisha mbali. Ambao mnifahamu mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunihamishia mkoa wa Dar es Salaam, mahali ambapo naamini pana ushirikiano mkubwa sana katika kila jambo ambalo tunakusudia kulifanya. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza hapa na pale kuhusiana na malengo ya mkoa katika kuongoza mkoa, kwamba huwa na malengo katika tishwa katika yale malengo ya kiserikali ndani ya mkoa, alafu ndipo utashare sasa na waandishi wa habari kuhusu nini malengo ya mkoa wetu katika kuwatumikia Watanzania. Lakini jambo la pili la muhimu sana, tangu nikiwa mdogo mdogo kidogo wanaona timu nyingi zikicheza, na uongozi wa Young Africans chini ya Rais ndugu yetu Engineer Hersi Said, tumeshazungumza mengi kidogo, lakini nyewe mtaungana mimi kwamba timu hii imesajiliwa katika wilaya ya Ilala na maana yake imesajiliwa katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi Albert Chalamila ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kuja kuzungumza na uongozi huu, sizungumzi nao kwa sababu labda mimi ni mshangiliaji wa Yanga, nazungumza nao kwa sababu timu yenyewe inatoka katika ardhi ambayo mimi naongoza mkoa wake. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa ni raia namba moja mwenye furaha kubwa sana namna ambavyo timu imeenda kutupatia heshima kubwa, na nyingine wameshaniambia wataendelea kuidhihirisha tarehe 28 pale uwanjani. Lakini jambo jingine kubwa ni heshima kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya. Ameanza kwa kutoa shilingi milioni 5 5, lakini sasa hivi tena ameongeza dau zaidi, na isitoshe amenunua mpaka tiketi kwa ajili ya mashabiki wa kwenda uwanjani, lakini zaidi ametoa ndege bure ili angalau basi iweze kupakia watu chini ya 250 mpaka 260 watakao kwenda kujiunga katika ushangiliaji wa mpira kule Algeria. Ni rais wa kwanza ambaye tunamuona akiwa na hamasa kubwa sana ya kimichezo, tena kwa vitendo, kumpa mtu fedha, kumpa mtu ujasiri, kumpa mtu mbinu. Maana yake hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ambacho sisi kama Watanzania na mimi kama mkuu wa mkoa nimshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa mantiki hiyo niwaombe sasa ndugu zangu wa Tanzania, bila kujali itikadi za clubs zetu, tujitokeze tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023, tuende tukawaunge mkono wenzetu wa Young Africans, tukawashangilie kwa hamasa kubwa sana, ili angalau basi ile heshima ya fainali hii ya kwanza basi tuweze kuishuhudia vizuri. Najua wapo washangiliaji wa Simba, wapo washangiliaji wa Yanga, wapo washangiliaji wa Azam, wapo washangiliaji wa timu zingine nyingi sana. Lakini waombe sana tarehe 28 tuweke kando itikadi za clubs zetu na kwa pamoja tuimbe Yanga kama timu sasa ya Tanzania ambayo inaweza kutufikisha mbali, na hatua ya kwanza imekushaanza kuonyesha. Na mimi kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa siku chache zilizopita amenunua tiketi za watu 5,000 na tiketi moja si chini ya shilingi 5,000. Maana mnaweza mkaona kwamba Mheshimiwa Rais tayari amegharamia si chini ya milioni 25. Hiyo ni kwa mashabiki tu. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitanunua tiketi 1,000 ili angalau sasa, na hizo tiketi 1,000 nitanunua, lakini nitaomba waniletee, alafu kesho nitapita kuzigawa kwa wale watu wa kawaida, wale ambao wanaamshaamsha. Na inawezekana pengine nikaanza leo hii kuzigawa tiketi hizo, lakini kesho pia nitazigawa. Lakini tarehe 28 najua kabisa wenzetu wachezaji watahitaji kula, na mimi mwenyewe nitahitaji pengine kula nao chakula kwa furaha yetu tu ya pamoja. Lakini nitamkabidhi Engineer Hersi pia kwa siku hiyo ya mchezo shilingi milioni 5 ili pia itumike kwa ajili ya chakula tu kwa hawa ndugu zetu ambao watakuwa wamekusha menyana vizuri kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kwa leo nitanunua tiketi 1,000 kwa shilingi milioni 5, lakini vile vile kwa siku ya mchezo tarehe 28 nitakuja na milioni 5 ambayo itasaidia kupata chakula cha jioni kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ndugu zetu hawa wachezaji wa Young Africans. Lakini pamoja na haya nimshukuru sana pia kocha wetu ambaye pia amekuwa ni mwalimu mzuri sana katika kuwakochi vijana hawa.
Lakini shukuru sana pia wadhamini wetu kwa ujumla wake, kwa sababu timu ili iweze pia kufanya vizuri au klabu iweze kufanya vizuri inahitaji pia sapoti kubwa sana pia ya rasilimali ya mawazo na rasilimali fedha. Kwa pia nitoe rai pia kwa Watanzania wote ambao wamehamasika na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuungane kwa kile chochote ambacho wanaweza kuwa nacho, kitawatia hamasa sana ndugu zetu wa Young Africans, kitawatia hamasa sana lakini ndugu zetu ambao watakuwa wameshiriki kucheza mpira. Utakapomwambia ukitoka uwanjani kutakuwa kuna zawadi fulani, basi anahamasika, au ukimwambia unapokwenda uwanjani shika zawadi hii, maana yake utakuwa umehamasika sana. Hapa tupo na rais wa Young Africans, lakini tuko na msemaji. Wote hawa ni watu ambao unaweza ukawapigia simu muda wote ili angalau kuiunga mkono club. Lakini zaidi pia wale wote ambao ni wapenzi wa Mungu kwa maana ya viongozi wa taasisi za kidini, basi tuombe heri ili angalau basi timu yetu hii iweze kufanya vizuri zaidi. Na mwisho, ndugu zangu wanahabari, tunaombeni na ninyi pia mkawe mabalozi wazuri kuhusiana sasa na mwamko wa kimichezo ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kuufanya. Mimi leo mmenitembelea, lakini kesho nitakuja pia kutembelea pia kwenye ofisi zenu kwa maana siku zinazokuja. Lakini pia mimi mke wangu ni mshangiliaji mkubwa sana wa timu ya Simba, wa Simba. Kwa hiyo na yeye ameshaniomba kwamba lazima ni mimi napokwenda kuwatembelea watu wa Simba na yeye awepo ili angalau akawe msemaji kwanza kabla mimi kusema. Kwa hiyo hilo ndio maana nimesema sipendelei timu yoyote, lakini mnapofanya vizuri nina haki ya kushangilia. Kwa baada ya kusema haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Haya, naomba bwana wakanunulie tiketi huko.
Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, mkuu wa mkoa Albert Chalamila naye anadhihirisha kwamba ni mtu ambaye hana mbambamba, akisema anatekeleza hapo hapo. Hizi ni shilingi milioni 5 ambazo wameziahidi kuzitoa kwa ajili ya kuchangia tiketi 1000 za hamasa za mashabiki kwenda.
Mashabiki watafika wengi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo angalau wachezaji 1000, washangiliaji 1000 pamoja na ile ya Mheshimiwa Rais tayari tutakuwa karibu 6,000, lakini lengo letu tujaze uwanja ufurike ili angalau wenzetu waweze kutetemeka zaidi. Wasipofurika maana yake hawatapata confidence. Tujue kabisa tukienda kule kwao watafurika zaidi, alafu timu yetu itarudi ikiwa imenyong'onyea. Tufurike zaidi tarehe 28 ili mambo yaweze kwenda vizuri. Rais Samia na uendelezaji wa michezo Tanzania lazima ujidhihirishe tarehe 28 ya mwezi wa 5 2023.
Tuko tayari kukabidhi mheshimiwa.
Na hii ni zawadi kutoka uongozi wa Young Africans ambayo inakabidhiwa na rais wa klabu ya Young Africans kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni zawadi ya jezi ya kimataifa ya Young Africans, jezi maarufu kabisa barani Afrika.
Karibu sana. Mheshimiwa akija siku ya Jumapili anapiga hii kitu.
Itamuongezea furaha zaidi.
Sawa, sawa.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa. Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia Watanzania wote ambao mlikuwa mnafuatilia mubashara hafla hii fupi ambayo uongozi wa Young Africans umeitembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pekee kabisa tunashukuru pia waandishi wa habari ambao wamekuja hapa, na kufikia hapa tutafuatia ni zoezi la picha kwa waandishi ambao mnahitaji, mmeomba kwa ajili ya kupiga picha za tukio hili, na wale ambao mlikuwa mubashara tunasema asante hadi wakati mwingine tena.
Naam, kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, hapo umeweza kushuhudia kitita cha shilingi milioni 5 kikitolewa hapa cha kuhakikisha tiketi 1000 za mashabiki wa Young Africans, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla wanaweza kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28.